Wakenya wanajua kutumia pesa yako wakiona hujui kutumia.
Hata si watu wakiona watatumia tu atakao unajua kutumia.
Hata kama unajua.
Lazima ukuwe unajua kutumia na ukuwe na restrictions. Juu kama huna mtu aria.
Na uamini unaweza poteza mbona?
Mi siamini naweza poteza juu hata kama nimeipata ghafla, nina vitu vingi vya kufanya na do.
Mtu anasemanga atapoteza, ndio Mungu, ndio shetani analia utaki.
Okay, let's say you are given 1 million.
Akupe
Yeah,
The right question is here. Let's say you are given 1 million and you're told to spend it today. What would you do with it?
the whole of it today.
Yeah,
Most likely I'd pay my studio sessions 500K.
500 per or
K.
500K.
500K for how long?
Hizo ni kama inaweza enda the whole year ama ni kama 50 songs hizo. 50 songs. Hizo nimechukua complete, nini, copyrights ni zangu, nini nini.
So one song ni 10,000.
Yeah. Then I'd book a video director. Nilipe pia in cash. Sasa imebaki tu kuactualize it.
Okay, exactly.
Si nishaweka lea the investment.
So hiyo umetumia 1 million. Now let's look at like, if you have actually misspent it or you've spent it right.
Yeah.
Okay. So what is the chance of you getting back your money?
I'd say in 50 songs I wouldn't miss one good song that would make it. So
Just ni 1 over 50.
yeah.
Which is 0.005.
So saizi how many songs uko nazo?
I have over 10. 10, it's actually 10.
10.
How many have hit the bar?
Hakuna. Hakuna ile imeenda sana iko na 86K views, yeah.
86K. 86,000 views.
Yeah.
YouTube.
Na mbona hawakulipi? Wale unalipangwa na YouTube, my
8 6
Sijakuwa
boy.
YouTube, YouTube, YouTube.
monetized, sijakuwa monetized.
Juu ya
Hiyo ni song gani?
Hai, kwa nini?
Ile sijafika the requirements, yeah.
4,000?
4000 watch hours. Ile ngoma ya Wanjaro Dadi bana, tulishoot na wewe huko, umesahau.
Wow.
Walai, imefika 86.
Yeah.
86.
Yeah.
wala kipenye itisha rights.
Mbona kuiangalia, tenda kuiangalia.
Noma noma.
Kipenye itisha rights.
Ah, iko nilitoa kwa mtandao.
Ulitoa?
Mbona ulitoa?
Si hiyo si audience yenye nataka.
Oh.
So, hata kaa naanza kidogo, I must fight for the audience I want.
Yeah. Oof.
Juu, yeah.
That's tough, man. Oh my lord. Sasa unahitaji how much?
Unajua 86,000 views.
Unahitaji how many?
I don't know if it actually depends with the place with YouTube because sometimes unapata like kuna wengine wana watch alafu wana skip nini ads, you're paid like
Mtu wa skip asiskip ad, you still get the payment.
As long as umemaliza watch hours.
Because in those 5 seconds you've already grasped what the ad is about. So you'll still get paid.
Okay, yeah, sijaielewa hiyo.
Yeah.
Bizi unajua naweza invest YouTube. Nimeona Bahati bana jana
Bahati amefanya nini?
But
Bahati anang'ara na YouTube ndugu yangu. Bahati is
yeah, hizo content zao.
inawapatia fortune.
Sasa soko yao iko na
Ah, kuna washatengeneza jina.
Unajua unafaa ujue kutofautisha what is actually yours and what is there for like marketing.
watu.
Unajua sahii wengine hawajui, like sometimes kuna some things that are actually staged and scripted.
No problem. Whether it is staged or scripted.
You still earn money anyways.
Yeah.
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 These people are still making money. Other achana sana the clout and everything. Just look at what their YouTube channel for that whole week iliunda in terms of views, and then you monetize it in terms of now payments and such. These people are making good money. These people are making good money. Anyway, ulisema umependwa.
Ah.
Back to our topic. Umependwa ama hujapendwa?
First love in high school, eh?
First love in high school.
Najua ule mmoja bwana. Sema yote. Eh?
Ah, huyu msichana ali
Yaani amekuja class amejishika hapa. Huyu amependa.
Yenyewe you have a story to tell.
Eh?
You have a story to tell.
Ule mwenye anafikiria.
Sasa nikamuuliza umepatiwa namba, akasema ati amesema ataenda kunipatia holiday.
Nadhani the same lady. Hapo ndo nilijikoroga. But the lady alikuwa fine, eh? Alikuwa na feminine energy. Because ni zile contest, internal contest, alafu ika happen tuna vibe na the lady. Okay, part kubwa hata sikupendwa, mi kupendwa si issue kwangu. Issue kubwa ilikuwa eh? Eh?
Eh?
Ilikuwa
Kuna some alikuwa fine lady, alikuwa na kafiti. So kuna vijana walikam, alafu they were trying to spoil the good time, eh? The good time. No, form 4.
Ulikuwa form?
Kwa form 4.
Hizo zingine hazijakuwa successful. Form 2 ni kuspenki tu madem.
Mkiwa mbugi ama mkiwa peke yako?
Kusumbuana kusumbuana eh? Ah, mimi nilikuwa napiga solo.
Oh.
Mimi nilikuwanga solo.
Sio kama Nimrod.
Okay, nilikuja form 1 nikalearn culture ya shule ni kuspenki madem na kufanya hizo mavitu.
Mambo sawa hivyo.
Eh. So form 1 nikalearn. Form 2 nika form 2 squad yangu. Kwa najipeleka mwenyewe, natafuta dem na spenki. Natulia hapo na kaza. So form 4 ndio nikaelevate hizo level sasa, nika have a conversation na a lady. So this certain lady tuli vibe, ili happen to me vibe. So nilikuwa nawaambia kuna maboys walikuwa wanajaribu kuspoil the vibe. You know what the lady did? I think walikuwa vijana wa shule ingine nadhani, na unajua tu uchokozi wa ya high schoolers eh. So mi pale nikajifanya mstaarabu, sitaki kubishana, unajua pia I'm the man eh. Natulia tu, nikaacha bibi ongea.
Control.
Bibi akamwambia, "I want to stay with this gentleman. Tafadhali mnaweza tupatia time?" Nikasema, "Yeah, tupatieni time." Sikufurahia hapo. Ah, sikutaka ajue. But nilisikia fiti maze. Hata sikukula lunch. Hiyo siku lunch ilikuwa githeri.
That was the reason for.
Githeri ilikuwa big deal hiyo shule. Githeri. Hey, hey, hey.
Kwa normally mlikuwa mnakulanga?
Ulizeni waambie. Ai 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 ai, githeri, uji zilikuwanga big deal. Hiyo siku lunch ilinipita bro. Naongea tu na msichana. After tumemaliza contest. Nakumbuka hata hiyo contest niliperform poorly. Juu model alikuja akaniambia, "Oh, sijui nini nini." But mi sikucare hiyo, mi pata mdem bana. Dem alikuwa willing kutembea na mimi. So nilikuwa nawaambia, so okay, muda wangu wa physics, ilikuwa physics context. Alikuja akaniambia, "Oh, you have performed poorly, nini nini." Yeah, we ongea tu. We hujui nimepitia siku gani. At the end of the day tulikuwa na the lady nikimsindikisha kwenda kwa nini? Kwa their bus. The lady alikuwa na speak too beautiful. Yaani mi sikuwa naongea, alikuwa tu ana speak. Ananisifu tu. Mwanaume mgani hapendi kusifiwa? Ni wewe.
Hakuna. Ni huyu. Ni Nimrod, ni Nimrod tu.
Ni wewe. So ilikuwa just a beautiful nini. Alafu nikamwambia, so the last thing any high school anaweza ambia msichana ni unaweza nipea namba. Dem akaniambia, "Why shouldn't I be the one to call?" Hey, bro.
Sasa utapeana namba gani?
Sikuwa na simu, okay, nilikuwa nimpatie ya anko yangu, nilikuwa nimpatie namba ya anko yangu. Juu anko yangu alikuwa kidogo anaweza nipatia simu yake. But the lady akaniambia, "Let me take your number. I'll call." Si nikampatia namba bro. Ilikuwa the last time nilimuona.
Oh my Lord. Hakucall.
Na alikuja Daru akisema aje?
Hajawahi ni call.
Uliuliza anko?
Eh?
Uliuliza anko kama alipigiwa.
Ama uncle alipita na yeye.
Unaweza pata anko alipita naye.
Ah, niliuliza. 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 Hadi nilifanya due diligence, nakumbuka hiyo half term nilifanya due diligence, nikatafuta wasichana wa hiyo shule inaitwa St Bridget's. Nikatafuta au madem, unajua udem, unajua udem. Nikapata namba yake. Sasa chini niwaambie, the time yenye nilipata namba yake successfully na namba yenye iliwork ilikuwa after form 4. Nikajipatia 1 hour kwanza, nisikie fiti, nipange maneno.
Wapanga maneno.
Juu nilikuwa juu ni wife. Huyu ni wife walai. Nikampigia.
Damn, eh?
Unajua the first thing the lady aliniambia. Unajua the first thing the lady aliniambia. But kitu yenye huyo dem aliniambia bro.
Yeah.
Eh?
Alisema nini?
Alikwambia
Dem aliuliza, "Who are you?" Nikaji explain juu nilijua labda amesahau.
We met in a contest.
Akaniambia, "I can't remember." Nikamtumia mapicha nikiwa mall. Remember hiyo time tulikuwa naendanga mall eh?
TRM.
Nikamtumia picha tukiwa mall.
Yeah.
Akaniambia, "Sijaiona such a face in my life."
Mlipatana hapa Nairobi?
Ah.
Hapana, via call. So nilikuwa natuma WhatsApp. Akaniambia, "I've never seen such a face." Utadeliver aje?
Anzaje?
Utaji explain aje? Utatuma video? Ai, nikamwambia haya hapana, nikampigia sasa voice call, nikamwambia angalia hiyo picha, uko serious, uko sure? Ai, nikamwambia ukumbuki tulikuwa tunapendana.
Oh.
Akakwambia maneno yako hiyo.
Akasema okay, alikuwa an understanding lady, akaniambia it's okay James, I think I'll just save your number, alafu we can be having conversations.
Alisema ulimwambia mlikuwa mnapendana?
Sa ilikuwa we nika alikuwa ananipuliza. Eh? Aliniambia I can just save your number. Sasa nilisikia fiti, akaniambia tuko tunaongea. Nilisikia poa na alikuwa ameachieve kitu alikuwa anataka kufanya, hatujaiongea. So ni mimi hi tu, hi najijibu,
Alikuwa anataka kufanya
Haya.
hey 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 hey
hi, hello najijibu, how was your day, mine was fine.
hey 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 hey.
Anakujibu after one day,
Dry texting.
Ulikuwa burning spear.
anakujibu after one day.
What?
Yeah. So nilifanya hivyo for one week, nika move on haraka haraka.
Burning spear. Alikuwa burning spear for one week.
Hey, hey, hey.
Hey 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 hey.
The second story.
Yes.
The second story, mzizi hapa anajua.
Najua. Nafahamu.
Ule tulipendana, nakwambia. Tulikuwa tunaimba nyimbo hata poems. Sijui kama ulikuwa unajua, nilikuwa anaimba mimi nasema poem usiku bro.
Ulikuwa na si poem, spoken word.
Spoken word. Usiku, usiku wa manane.
Anatoa verse ya ana correspond na
Nimependa bana. Acha huyu apite pause. Ule wa kwanza niliwaambia nilipenda.
hapo hata uko umependa.
Ah, uongo, uongo. Huyu wa pili ndo nilipenda mzee. Huyu nilipenda bro.
Vibe was real.
Kwanza ni after form 4, huyu mwingine amenikataa nikapata huyu. Yes, sasa alikuwa form 2. Yeye alikuwa form 2. Tulikuwa tunaishi street moja. So usiku mostly masaa tunapatana ilikuwa saa 4 usiku under the stars, eh.
Saa 4 saa ngapi?
Tunaangalia stars.
Saa 4.
Na way of signaling ilikuwa mi napanda juu ya plot nawasha flashlight. Yeye anawasha flashlight huko, alikuwa like how many blocks away? Like 10 blocks.
What?
So mi nikiasha flashlight, yeye yeah, ashi flashlight, tusha signaliana ni masaa. Tunaenda, kulikuwa na bench hapo kwa street. Na tunakaa pale. Anaimba juu talent yake ilikuwa kuimba na alikuwa na very beautiful voice. Anaimba. Mimi natoa spoken word. Hiyo time nilikuwa natoa spoken word. So nilikuwa na passion kwa spoken word. Aki ya nani nilipenda. Ai, unajua the more unakaa na dem na ni mrembo, bro utampenda.
Of course.
Na utafanya cha anafanya.
Na utafanya chenye anafanya. So the lady na she was a lady mwenye anajua kukubring closer na anaifanya, eh? Tuende tununue mboga, tunaenda wote. Mimi nikitaka kwenda pia na msignal, tuende tununue mboga. Tunaenda wote. Mazi ilikuwa yeah.
Mlikuwa mnaishi school residence?
Ah, si school nini, home. Home. Same street.
Hapa tu karibu.
Hapa tu. Same street. Tulipendana mazee na nika propose akakubali man. Nakumbuka kwanza nilipropose kando ya kibanda. Wazee nimekuwa nikikuangalia hivi mazee.
Unaonaje tukipendana?
Najiuliza ni mimi ama ni sisi?
Na
Unamuuliza attack with defense. Unaonaje tukipendana?
aliniambia yes, I've been waiting.
Wow.
Ai, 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 nilimkumbatia pale. Nilimkumbatia. Sikuwa nimejanjaruka sana, sasa danganya. So nilikuwa najua tu labda ni munju tu, hakuna kitu kingine. Napiga tu munju kidogo, ile ya dakika 2 kama umetoa.
Mikono wapi?
Nikaa umeogopa.
Mkono wapi?
Kono unaguza mali.
Mali si miguu kama ni
Alikuwa amejaliwa kidogo. Alikuwa mrembo ule msichana. Lakini kitu moja nilirealize, it's like kwa relationship unafaa kuwa always on toes. Always on toes, always on toes, always on toes. Ikifika point yenye uko comfortable, ina apply pia na life, eh. Ukifika point yenye uko comfortable, una lose hiyo kitu yenye uko nayo. So the lady tulikuwa too much comfortable, design yenye hatungejua like the man na the woman. Ilikuwa tu like tunasema tunajibu. Akienda high school ananipigia huko na masimu za shule na receive. Akirudi ananipigia ma video nini nini, tukakuwa too much, too much, too much.
Alikuwa high schooler.
Alikuwa high school.
Na wewe ulikuwa uni.
Nilikuwa nishamaliza yake form 2. So nikiingia nikijoin uni anamalizia, anaingia form 3. Kumaliza form 4 alitaka hata nimchukue but sasa nilikuwa busy.
Umchukue mwishi.
Yeah?
Amchukue shule
Nimchukue shule after form 4.
akimleta nyumbani.
Nimlete nyumbani na mamaki. Alikuwa shani introduce kwa madhe. Tulikuwa juana na madhe. Madhe alikuwa shapata introduction bro. Madhe ananiambia utakuja siku gani?
Lakini ulikuwa introduced kama rafiki ama?
Sema huu ndio bazu.
Shemeji.
Tunajaribu kujua.
Madhe alikuwa shani
Bila hiyo ni kuna hiyo kuna huyu ndio bazuu, alafu kuna huyu ndio bazuu kwa sasa.
alisema huu ndio bazu, alafu madhe alikuwa anajua nimejoin uni. In our societies ukijoin uni inakuwa a big thing, unajua. So madhe alikuwa anamwambia stick na huyo mtenda mbali. So madhe alikuwa anataka niende nikunywe hata chai, but sasa mi pia ni mjanja, sitaki wanizoee mapema.
Embrace her.
Nikaambia madhe sitaki wanizoee mapema, nikaambia madhe, relax, ndakuja. Wakati wa Mungu daima ndio unaofaa.
Na hujalipa mahari bwana.
Ni machai tu.
Unaanza kula
Talipishwa yote.
Ehe.
So ikakuwa hivyo. The lady tulikuwa too comfortable. So mi nilikuwa dhani she'll never go away. So hata sikuwa na, unajua by the way ni poa kuweka hizo matrigger, saa zingine mna conflict kidogo ndio akufikirie. So mi nilikuwa najua huyu ni wangu. Little did I know that the lady akiwa form 4 ako na narrowed view ya the men wenye anapatana nao.
Yeah.
Apatana na my schooler huko, akiniona mi niko kampo mazee, mi ndio big man. Akishamaliza, the lady alikuwa lucky akapata job ya catering in one of the fancy hotels, hizo tu levels za Kempinski and stuff.
bado hajajoin uni.
Bado hajajoin, bado hajajoin, alipata chance ya kwenda huko.
So hujajiuliza kwa nini? Unajua one thing with like fancy hotels, they don't just select watu wa kufanya hapo. Wanaona ule kama kuna mzee mwenye amezoea kunywa pombe hapo, ule akipita hapa karibu tu, lightens the life. So I hope you ulikuwa umeifikiria along that line.
She was
Okay, nilimuuliza alipataje job, akaniambia her father alimconnect.
connection ya wazazi. Wazazi wanajua na wazazi wengine.
Sikutaka ni yeye nilikuwa nataka.
Hiyo luku ilisaidia, luku ilisaidia.
No, a guy who knows a guy. My dad knows a guy who knew a guy. Nikapata kazi. Ehe.
Alafu sikuwa nataka kujua ni yeye nataka. Si yako hapa. Ni wewe nataka. So simply akifika hizo levels zinamuexpose to other men bro.
Wenye sasa wako kampo.
Wanakafiti na wako na do bro.
Wenye sasa wako job. Wenye sasa wako job.
Wako na do. Eh?
Wacha huko campus.
Frequency ilianza tu kupunguka. Kuongeleshana, tukaanza kuongeleshana. Ilikuanga daily, ilikuanga twice daily, ikakuja ikakuwa daily, ikakuja ikakuwa thrice a week. Hivyo hivyo until one day ilibidi to call each other. Alafu so unajua ile mnapull ile rada ya I don't feel you anymore. Yeye pia ananiambia I don't feel you anymore.
I am so lonely.
Hey,
Na actually ilikuwa kwa hii mountain nakumbuka.
hapa tu
Hapa.
Hizi manyasi.
Tulikuja naye hapa, tulikuwa nakujanga naye hapa. So alikuja
nakwambia I don't feel you anymore.
Ulitembea na hadi nyumbani.
mimi nikamwambia
Karibu jiachilie chini.
Mlirudi nyumbani ama alirudi peke yake?
Ulirudi nyumbani na yeye?
tulirudi home wote. Huwezi mwacha kwa nini?
So mlikuwa mnacheka cheka ama kila mtu?
Ilikuwa serious. Ilikuwa serious. So venye aliniambia she doesn't feel me anymore. Nikamwambia kumekuwa na hiyo tension. Tension imekuwa right. But you can always figure out eh. Yule alikuwa treasure bro, kumwacha ilikuwa ngumu. But sasa akaniambia okay, hapo unajua hapa bado haja reveal. Hapa haja reveal kama we should nini split.
So amekwambia tu she doesn't feel you, but go along that.
Exactly. Exactly. Nikamwambia we can always mend our ways eh. The lady aliniambia nini? Ati nimerealize ati yule unayempenda
Hakupenda.
hata ikupenda.
Hata why?
So mimi nikashangaa.
Kumbe si wewe nani?
Ni nani anapenda Sasa huyu anarifaa tu nani?
Okay, mimi nikashangaa. Si mimi nakupenda, si wewe unanipenda. Mimi si nakupenda. Okay, ni kama alikuwa ana imply mimi nampenda. Na yeye she doesn't feel it anymore. So aliniambia hivyo na mimi nikamwambia, see it only takes two to tango. Mbona unasikia kwa watu wengine? Si ni wewe tu unipende. Si ni hivyo simple. But the lady aka insist, nika alikuwa sha switch off.
Ile tu alikuwa anajaribu kuicoin, kuicoin, kuicoin. So nika make work easier, nikamwambia just tell me unaonaje, tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee ama tusiendelee?
Akaniambia unfortunately I feel like it's the best time to call it off. Nikamwambia sawa.
Hata hujajitetea.
Ah, singejitetea yenyewe.
Hapo hapo utasema nini? Utasema nini?
Nilikuwa nishaanza kusikiza Amerix kidogo, nasikiza Amerix kidogo, nimesoma masculinity books
Utasema nini? Eh.
Upige magoti.
kidogo.
Upige magoti ukifanya hivi.
Oh my lord.
Nilikuwa nishasikiza Amerix kidogo, nimeanza kujifind, eh. Nimesoma soma hapo masculinity books, nikasema ni sawa. But nilifeel.
Hii hapo ungempeleka hapo mwambie usipobadilisha hayo maneno najirusha hapo.
Best ni hapa
Yeah, so ilikuwa hivyo na the lady alienda, but nature imeni gift na wengine wenye wame replace
big up.
Much better.
So are you in a
I'm feeling big up.
much better.
better place right now?
I'm in a better place.
So what word for her? Ama yeye hata
One word for you ni mpendo jamani. Kupendwa kuna raha.
Of course.
Wow.
I can see it from your face.
Kwa mwenye alinikataa jana, utapata mwingine.
Kupendwa naye kuna raha. Lakini kitu moja tunafaa tu agree ni you have to always be on toes.
Bado mwingine.
Unafaa umuonyeshe like you are always the man, always, always. Like in the food chain anafaa kuwa na kuonanga huko juu. The moment atafind umeshuka kidogo, madharau inaingia. Na hivyo ndo mnaachana. Yeah, so lucky for me, na push, tunapendana.
Alelele!
Tumekuwa for one and a half.
And you're engaged?
One and a half.
1.5.
One and a half.
And you're engaged?
One, no.
Ulikuwa ulianza kitambo.
Almost there.
Almost there. Yeah, so napendwa mapenzi ya Kimombasa pale.
Inavyofaa.
Nalishwa navishwa.
Eh?
Kazi yangu ni nikitoka kwa sofa naruka.
Kanga ina ati uamshwi tu.
Nani?
Unaambiwa hey baba.
Ha baba.
Akitaka nile ananiambia karibu baba.
Ushakula ama nikulipe?
Maisha ya gorofa, nikitoka kwa kitanda naruka kwa sofa.
Eh?
Bana, hakuna kitu poa ka kupendwa bro. Pendwa jo.
I was telling you guys.
Pendwa.
Some of us can't relate.
Maze, pendwa.
Pendo my brothers.
For now. For now. Mzizi anaweza tuambia story yake.
Ah, nini?
First love.
Ah, si first love, mi first love yangu by then nimeipata sahi. And it's still on fire, it's still on fire. But nimekuwa na other loves. Hizo siwezi ziita love ama vitu kama first love. Tuseme hata niziite high school love. Zilikuwa zina donjo. Yangu first high school love yangu nilienda pale ilikuwanga games ama ilikuwa journalism. Kuingia pale journalism, a beautiful lady walks in. Alikuwa from one of the schools, ilikuwa Mikinduri Girls. Ana walk in bana, naona msichana bana anakaa pamba. Ah, alikuwa wa St Francis, St Mary's Igoji, sorry. Msichana anakaa pamba jamani. Kwa inaitangwa Kiki. Hey you Kiki, do you love me? Bas, mimi ule pale nikaingia. Okay, mimi hiyo iko first love. Nimekuwa na other loves pale primary, high school kidogo kidogo. Sasa hii tu ni ile high school na ni ule msi mwenye kila mtu anamnotice. Unaona watu wakiingia tu hivi kwa room, kuna ule mwenye maform 4 pia wanamtaka.
Anafeel aura yake.
So nikaperform, nilikuanga naandikanga ma scripts na vitu kama hizo. So wase waka act, alafu nikakuja nika explain kenye wame act, mbona niliandika kitu kama hiyo. Waka si dem wakaendelea tu kuwa more attracted. So kushuka celebrity akikuongelesha ndugu yangu una respond.
Kurua the time.
So kushuka pale at least kaka flow. So nikapata huyo first love, alinisaidia sana high school. Ilikuwa part of a nice roller coaster. Ikahavu kuisha juu sasa bwana. Form 4 inafika bana, tunataka kumaliza shule. Na anaishi Meru, mimi naishi huku. Tukajaribu kupush push ikabo. Nikabaki hivyo sasa, nikabaki a man loitering in the world. Nikapatana sasa na the love of my life. Unajua ukipatana na the love of your life, there's some tension you feel. Kuna vile unasikianga roho inakuwa different. So mimi sasa napendwa ndugu yangu.
Inakuwa different aje.
Okay, kuna kuanga na normality yenye in love you have to be To have a special character, you have to have a special thing you're saying.
Oh, lakini
But when you find someone mwenye mko in a point of understanding, it doesn't have to be you all the time. She also get the chance to get the steering wheel, yeah? You get me? You can't relate? I get you.
Yeah, sorry.
Yeah, sorry. So only Matedi can relate now, eh? So nilipata dem mwenye at least at one point nikichoka kudrive naweza songa on the other side akuje ang'ang'ane na steering hapa. So it's never one man show. It's both sides trying to put on the effort, to put on some effort kwa the relationship. Na inakuwa rahisi jamani, mapenzi ni tamu. Ah, stop. Ukiona ni mimi na blush blush hivi ndugu yangu, it has not been easy.
Naona Nimrod anashangaa sana
Kati.
Eh?
bwana. Nimrod anashangaa sana bwana. Eh?
Eh.
Leila, eh?
To that day alikuwa anashikanga tu hivi shule, unasikia tu amesema mzizi dem yako amekaa. Na hapo ndo ukapata celebrity unalalia spring bed ndugu yangu.
Yeah, you got it through that.
Eh, sasa unapata wase kama wao wakikuja wanakurecognize. Ukienda kama huko funky wanajua script writer. Jamaa anaandikanga stories huyu.
Si hao majamaa walisha kula maisha mapema bwana.
Ilikuwa hivyo bana, ni Yesu, sisi si ni God. But
Those are the people I say, well, they already achieved everything. There's nothing.
you have not achieved bwana.
Self-realization.
Eh?
You have not yet achieved. So hii yenye niko nayo sahi.
Sasa
So hii yenye niko nayo sahi, it's future oriented. Like ni place yenye naweza sema naanza kuangalia future. Naanza kuangalia watoto watakuja wakae wapi, you know. There is that already in mind.
Malengo.
Eh.
JK Rules, experience yako imekuwaje?
Mi nishachapa.
Pia alipeana ema.
Yeah, alishapeana.
Okay.
How was your high school love?
You have one.
Wasichana wa St. Andrews.
Bridget.
Bridget.
sikuwahi ipenda huko bwana.
Ulipenda wapi?
Ah, nilikuwa tu.
Hukupata hata Mtulugulu girl.
Nilikuwa. Ah, hapana.
Kuna ingine ilikuwanga inaitangwa aje? Walikuwa wanavaanga pink.
Think.
Butere.
Oh, Butere.
Butere.
Maroon.
Maroon.
Butere.
Eh. Wasichana
Tell us about
Like
mmeelewa.
your first love.
Whether in high school ama hata huko nje.
say.
Eh, anyway,
Okay, anywhere apart from, kwa sababu high school,
Eh, hata anywhere, hata nje tu.
Okay, anywhere. After high school.
hata primary.
after high school, after primary, hapana bwana. Yeah.
After high school.
I think, yeah, nilikuwa tu like into like multiple relationships. Yeah, then.
Oh, ulifanya hivi.
But I never had like a lot of dramas in the relationship and stuff like that. Kwa sababu unajua tu ni ma relationship ya teenagers na tena huku sikuwa na simu. Sasa nikisonga kwingine imeenda hivyo. Yeah, that way. So I think I didn't have like crazy dramas.
Na hakuna msichana umewahi penda. Hakuna mwenye umewahi feel she's the one.
Yeah, yenyewe nishaipenda msichana but then ilikuwa form 2 na hatukupatana hii maneno ya contest or whatsoever.
Okay.
Tulipatana tu huko nini nyumbani tu. Na huyu msichana unajua like alikuwa Msudi. So then yeye alikuwa anaingia sasa form 1. Sasa ndugu yake mwenye alikuwa anakaa na yeye alikuwa ameamua tu amechoka tu na hii maisha ya kusoma Kenya, anaenda Sudi tu juu Kiswahili hata ilikuwa inamlemea kidogo. Akaona hivi hakuna mwenye atabaki na huyu msichana hata akikuja holiday, akaamua tu kumpeleka Sudi. Na feel ile ukuwa heartbroken na si eti unaachana ati hapana, juu anapelekwa
Mlikuwa pamoja.
Juu ameenda tu.
kwingine. Eh, alipelekwa kwingine bwana. Sasa yeah, that's how I was heartbroken man. Eh?
So hujai kuwa na
Alafu nikifika form 3 sasa bado nilikuwa namuulizia ulizia, nimesikia kuna mtu alishampea mimba stuff like that.
Ah,
Naboekanga tu.
so sad bwana.
Eh?
that's bad.
So hujai kuwa na privilege ya ku have one relationship at a time.
Yes. One at a time. No, right now I do. Right now I do because the more you grow, the more you realize some things are not even worth your time. You just narrow down to something that's, as he said, something future oriented. And exactly that's how, like, I look at whom I want to approach and who the person I want to have closer to me, of course. And it's take like a lot of things more than the looks sometimes. Yeah, ukipata mwenye ako na looks na everything included, it's a good package for you, man.
So true.
It's a good package for you. Yeah.
So that's why. Yeah.
Is she a Kenyan lady?
Ah, sa hapana, si Mkenya. Saizi mzuri bwana.
Ni mzungu.
Uko na experience venye nimesikia hivyo niko uko na experience fulani na Wakenya, eh?
Saizi before years, of course, of course. Si hata wewe jamaa unajua bwana.
So the one you're dating, the one like you're seeing in Vancouver, is a person from
No, si wa Vancouver, ni wa hapa tu. In fact alikuwa my friend kutoka kitambo tu.
ah, nice.
Yeah. Then I came to realize,
Unasema Kenyan ladies wako sawa.
Kenya ladies I think wako sawa, lakini wanaweka mbele sana hiyo human needs.
Oh, vitu kama pesa and such.
Ah, not persons. Of course, like sometimes, it's very hard like to get a true one, honestly speaking. When it comes to like the Kenyan ladies, because I don't know, their priorities equal, they are very different. Their priorities are very different.
Okay.
One is a part of like a Kenyan lady staying in a relationship she's being abused in, and as long as anapata all she needs, she's very okay. But that's not it. And the way they select it, it's very biased. It's not even based on like the natural feelings that you have for somebody or something like that. So it's very difficult. My experience with Kenyan ladies nikiwa high school, not so much, but yes, I do. But sasa the more I move away to some other places, your relationship imeisha hivyo, because I don't ask for numbers. Ati ile ati nisaidie namba yako. I don't. I don't. Yeah, because one thing I used to do was like I can date a lady like aishi karibu or something. But over time, I come to realize, it's not even that way. It's the person that you're actually dating.
Yeah. So true.
Yeah.
I like my friend who has a number in the Bible.
Wow, too bad for him.
So hiyo Biblia bado iko saizi for how many years now?
You're waiting for Gabriel to call him.
Niko nayo, niko nayo.
Na sahii are you dating someone?
I'm single, I'm not seeing anybody. Niliamua like
There is this lady
You're fasting.
si feel
from last year.
You're fasting.
haikufua dafu.
Will I?
So uliamua
Nili feel like sipati any motivation ama motisha ya why I should go after a lady.
kutafuta dem.
Mpigie umwambie unataka closure.
Sitaki.
Umeget?
So like niliwaza for a long time, nikawaza nataka kuwa na dem mbona, unaona maswali kama hayo.
I see you. You knew how to visit.
Nikaona hakuna any motivating factor as to why I should really really get a girl, na sipati any motisha ama satisfaction ama ile dopamine rush.
Upati dopamine rush ya kuchase girl.
Yeah, for now sipati.
Asi.
Like
Wallahi.
Wow, wallahi.
well,
What more do you want him to say?
nimeiachia baadaye.
Baadaye lini bana?
It's a chapter I'll get back to.
How old are you, my brother?
Is it normal?
Yeah.
Ah, unajua I understand mtu ananiambia anatamani kuchase but anaogopa.
Niko na dopamine. Anaogopa. Huyu anasema atamani
You don't. Bro,
We should be careful.
na unaongea after amesema hivyo.
Ah, sasa nitamani na najua sitaweza kumaintain.
Oh my Lord. Unafaa utamani. Kwani sasa unatamani pesa uko nayo?
Ah,
Utamaningi vitu uko nazo. Unatamaningi vitu zenye unajua hauna but unataka kuzipata. That is what gives you the rush.
but for real, for real si feel hiyo rush na mademu.
Pepe, Mr.
Ama labda
Pepe Chioma.
sijapata the one labda basi.
Have you ever seen a guy who doesn't have dopamine rush?
for a lady
That's very hard.
That's very hard. You see?
ni tough, eh?
1% is a gay.
I think everybody, everyone.
We, bana,
Every man, si ndio?
Yeah.
Anafaa kuwa na the rush for a lady.
Yeah.
Hata kuwa married lazima ikuwe.
In fact, you need to have solutions of how you get there.
Unless mtu mwenye sometimes.
Ama ulikuwa hurt.
Hmm?
Mtu alikuwa labda hurt. Okay, continue with what you're saying, sorry.
Yes, it's exactly what I want to say. Somebody with some sort of yeah, trauma related
Trauma.
Trauma na pia labda nini hormones zako ziko chini.
hormones, yeah. Tuseme mtu like ameasiwa.
Mi homoni zangu ziko fit.
Tuseme mtu ameasiwa.
Ziko vitu unajuaje?
Si najua niko na hamu nini nini.
Huyu jamaa huyu.
But na feel tu sina.
Umeenda kujipima? Umeenda kupima nini?
Kupima nini?
He's recording one.
Kupima nini? Kupima nini?
That is why I was recording.
You are recording, yeah.
Kupima nini Jemo?
Kupima, like kujaribu, are you active?
Oh.
Are you can you
Ah, si niko active, napatanga hamu from time to time.
The natural obligation.
na from time to time.
Wallahi, okay, you need check up.
Sasa ni
It should be a daily thing, time to time.
It's a daily thing.
Wallahi.
Lakini sasa unajua mi nikiangalia mambo ya kuwa na dem naangalia na kuwa na dem mbona misingi ni gani?
Si lazima kuwe na dem. Do you have a friend with benefit?
Some really good view actually.
Sina, actually sina dem yoyote rafiki.
Caption. The story of today.
Time yangu bado, time yangu bado.
The question of today kwa hiyo status andika, can men lack dopamine rush? Ulai. Oh my God.
I'll meet the one, nitawashtua.
One, utammeet wapi? Atakuja kwa room.
Sijui.
Delusion of the one, eh?
Hiyo ni kama mtu anasema sina dopamine rush ya kutafuta pesa.
The delusion of the one.
Pesa ni tofauti.
The same thing.
Hiyo ni the same way kusema hutaki 1000, unataka mita tu.
Ati sitaki kutafuta dau. Tafutanga tu mita.
Unataka tu mita.
Dem nitapata wakati wake.
Wakati gani?
Time will tell. Time will tell.
Get busy living.
Or get busy dying.
Pointblack was up.